Kufuatia kuwepo kwa tukio la mwanamke mjane anayefahamika kwa jina la Monica Meleki, mkazi wa mtaa wa Mashariki, kata ya Murieti jijini Arusha, kuishi kwenye kibanda cha mabati na watoto wake wanne, ikiwa ni baada ya kushindwa kulipa kodi alipokuwa amepanga na familia yake, wadau mbalimbali wamezidi kutoa michango yao ili nyumba ya mjane huyo ikamilike na aweze kuondokana na adha za nyoka wenye sumu kali ambao huingia katika kibanda hicho nyakati za usiku. Mmoja wa wadau waliopo nchini Marekani aitwae Naomi Moke ameiambia GADI TV kuwa mara baada ya kuona taarifa inayomuhusu Monica ikieleza kuwa anajengewa chumba kimoja na wasamaria wema licha ya kuwa na watoto wanne, wa kike mmoja na wa kiume watatu, aliwasiliana na mama huyo mjane na kumtumia kiasi cha shilingi milioni 2 ili aweze kuongeza chumba cha pili ambacho kitatumika na watoto wa kiume. Uongozi wa kata ya Murieti kwakushirikiana na uongozi wa mtaa wa Mashariki wameboresha zaidi nyumba hiyo kwakufanya chumba kimoja kuwa na choo cha ndani pamoja na kuweka choo cha nje ambacho kitatumiwa na watoto wa kiume watakaolala chumba cha pili. Hii ni GADI TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Nikaona kwamba itakuwa ni afadhali awe na vyumba viwili, maanake kimoja hakitatosha kutokana na watoto wengi na wa kiume. Na nilikuwa nawaomba watu ambao wana uwezo wajitahidi kusaidia jamii, ni mojawapo ya kutoa sadaka kwa Mungu. Naweza kusema kwamba GADI TV, Mungu awazidishie kwa sababu mnafanya makubwa, huwaga naangalia vipindi vyenu. Na kwa hichi mlichokifanya kwa huyu mama, Mungu awabariki na mzidi kusaidia na wengine pia.
Kiukweli napenda sana kumshukuru yule mama aliyejitolea yeye kama yeye binafsi kuniongeza room moja. Yule mama simfahamu, hanifahamu, lakini ni jinsi gani alivyoguswa. Umeona? Mimi namuombea sana Mungu azidi kumbariki na amuongezee pale palipopungua. Hapo ziko room mbili, room moja watalala watoto wangu wa kike, wa kiume, room ya pili nitalala na mtoto wangu wa kike. Siku ya kwanza nilivyosikia kuna kitu cha kujengewa mimi, kwanza nilijikaa nikajiuliza, nilihisi kama kuchanganyikiwa, nikasema hivi kweli? Kiukweli hata usingizi sijapata siku hiyo, niliona kama ndoto. Nimefurahi sana. Pengine wazazi wako wamepata kufahamu kwamba unajengewa? Wazazi wangu niliwapigia simu nikawaeleza, lakini hawakuamini. Kiukweli wanatamani kuja. Wananiambia kama ni kweli, hebu mpe mdogo wako simu. Nikampa mdogo wangu akaongea naye, akamwambia ni kweli dada amepata wasamaria wema wanamjengea. Kiukweli babangu alifurahi sana na mamangu pamoja na ndugu zangu, na siku sio nyingi wazazi wangu watafika hapa. Ndio maana nasema hii ni kama surprise. Nawashukuru sana GADI TV. Kwa atakayeendelea kuguswa anaweza kanisapoti kwa namba yangu ya simu 0746 31 39 87. Jina linatoka nani? Jina linatoka Rabieti Mbwambo, ambalo ni jina la marehemu mume wangu, ndio mimi ninayetumia hiyo.
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu kazi inaendelea, na tunamshukuru pia Mungu tumempata mdau ambaye ameweza kutusapoti milioni 2 ambaye ndio sasa tumeongeza rumu ya pili. Kama unavyoona kazi inaendelea vizuri. Nyumba hii ni rumu 2 na imefikia hatua ya kufunga lenta sasa. Hapo anamalizia line ya 9. Baada hapo tutafunga lenta, lakini mwisho baadaye tutapaua. Na nashukuru kwa sababu amedesign vizuri. Lakini nipongeze mtaa huu wa Mashariki kwa kweli. Hii ni nyumba ya tatu na nimpongeze na mwenyekiti wa mtaa. Kila inavyotokea changamoto kwenye mtaa wake ni mshirikishaji sana. Amekuwa akishirikisha, na mimi nina imani kwamba katika ushirikishaji wake ndio sehemu ya kuwasaidia wananchi wake. Tushirikiane wote, tuhakikishe kwamba inavyotokea changamoto tushirikiane. Tuwe wadau wa kila mmoja. Uwe na uwezo usiwe na uwezo, lakini natamani tuwe wadau wote. Lengo ni kwamba ukiwa mdau, hata kama una chochote ukasemea jambo la mwenzako, bado umekuwa mdau pale. Lakini pia wewe ambao una chochote kitu, tushirikiane pamoja kuhakikisha kwamba tunapendana, tunashirikiana wote, kuhakikisha kwamba tunaendesha kata yetu, lakini sio kata yetu, jamii yote kwa Tanzania yetu, sababu nchi yetu ya Tanzania ni nchi ambayo tumefundishwa upendo, ambayo haina ukabila, haina udini. Nyumba hii hatujengi kwa sababu huyu ametokea Moshi. Tunajenga sababu ni Mtanzania mwenzetu, ni rafiki wetu, ni jirani yetu. Ni shukuru uongozi wa GADI TV kwa kweli imekuwa ni channel ambaye inawasaidia wananchi. Kwa kweli tunafurahi. Kwa kweli Mungu awabariki wote kwa sababu hii tumefanya wote sasa. Tulikuwa tumeanzisha wachache lakini tumekuwa wengi.
Hii nyumba sasa hivi ni self.
Kwa hiyo tunamshukuru kweli yule mdau ambao alitusaidia shilingi milioni 2 kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili, na nyumba imeshakuwa ni nyumba kubwa sana. Wakati tunaanzisha zoezi hili la kumsaidia dada Monica, tunaona kwamba pengine tunaweza tukakwama mahali, lakini kweli kwa kuwa tulianza na Mungu, tuna uhakika tutamaliza na Mungu na tutafanikiwa kumaliza mpaka kupaua. Japo niseme kwamba tunashukuru kwa wote waliojigusa, na tunaomba muendelee kupaza sauti GADI TV kwa kazi hii ambayo tunaendelea kufanya. Kwa kweli tunapambana kufanya hii kazi, lakini tutakuwa na changamoto kwenye upauaji. Kwa hiyo mimi niombe wadau waendelee kujitokeza kutusaidia kupaua nyumba hii, maana tutafunga lenta na hizo laini mbili tatu zitakazohitajika kufunga huko juu, lakini tutakuwa na changamoto kwenye kupaua. Kwa hiyo tuendelee kuwaomba wadau waendelee kujitokeza kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili kukamilika, ili huyu mama aweze kuhamia ndani. Hizi pesa na mali tumepewa na Mwenyezi Mungu, na sisi tunaishi kama maua, tunachanua na kudondoka muda wowote, hujui saa wala dakika ambao utaishi hapa duniani. Na hizi pesa tulizopewa ni kwa ajili ya kujisaidia sisi wenyewe pamoja na kusaidia jamii. Na niwaombe wale watu ambao wana uwezo, hebu tujikite kutoa sadaka kwa watu wasiokuwa na uwezo ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Na kama tunavyofahamu kwamba hakuna mtu aliyezaliwa na pesa wala hakuna mtu anayeomba kuwa maskini, ila haya yote ni changamoto ya dunia ambayo tunakutana nayo.